Ndiyo, hapa hivi ni kwenye hospitali kuu ya Baraka. Hii ni hospitali kuu ya Baraka katika muji wa Baraka, ambayo naona hivyo ndivyo jinsi hali ilivyokuwa katika eneo tofauti la muji wa Baraka katika siku hii ya leo. Na vile vile pia utaona hapo pembezoni kuna uwanja wa maendeleo ikionyesha halisi kwamba ni katika mji wa Baraka ndiko ambako huenda labda kazi zote zimeweza kufungwa katika siku ya leo. Labda kuna wale ambao wako nje kuweza kujiuliza hii ni sehemu gani, na hivyo nafikiri kwamba kuna maeneo ambayo kwa nyinyi ambao mpo nje mnakuwa mkiweza kuona hivyo na kuweza kufahamu kwamba kweli kweli hapa ni katika muji wa Baraka. Na kwa wale ambao huenda labda wanakuwa nafahamu vizuri, hapa ni kwenye kanisa la Katoliki mjini Baraka, kanisa la Katoliki hilo hapo. Kwa wale ambao huenda labda wanakuwa wanazingatia mji wa Baraka na kutokana siku ya leo, hivyo ndio jinsi hali ilivyo. Utaona hapo ni kanisa Katoliki katika mji wa Baraka. Kwa wale ambao wamewahi kuliona kanisa hili, nafikiri kwamba imeweza kuwakumbusha mengi kutokana na kanisa hili. Na hilo hapo ni shule la Epe Mama Yemo, ni shule la Epe Mama Yemo hilo, shule ambalo huenda labda wengi wameweza kulisomea heko. Shule nazo pia vile vile katika siku ya leo ziliweza kuzorota. Shule zimeweza kufungwa kwa kiasi kadhaa. Shule nyingi hazikuweza kusoma katika siku ya leo, hazikuweza kusoma katika siku ya leo. Hivyo ndio jinsi hali ilivyokuwa katika siku hii ya leo.
Ndugu jambo. Jambo ndugu journalist.
Labda ukiwa kama vile mkaaji wa mji wa Baraka na ukiwa vile vile pia tena mfanyabiashara, leo kazi hakuiendesha kwa sababu gani?
Kwa yote kwanza kuanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo ilipita kama vile morte. Tulipata ma information ma réseaux sociaux ya kwamba wafanyabiashara wote wasifungule makazi zao, na kwa ile tunashukuru Mungu kwa sababu tuliwahi kujua mapema. Hakuna mfanyabiashara aliyepoteza siku ya leo na hakuna mtu yeyote ambaye alipata maafa. Kwa ile tunashukuru Mungu kwa sababu watu wote walikuwa na consigne, na ndio kwa maana watu wote wako bien protégés. Asante sana.
Unasema kwamba mliweza kupata audio kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo audio ilikuwa inatoka wapi, kwa kundi gani, na ilikuwa inazungumzia nini zaidi?
Ndiyo, tunashukuru tena kwa ile swali kwa sababu ni swali yenye iko muhimu. Tulipata audio mu réseaux sociaux kutokea ukundi ya watoto wa nchi wanaolinda mji wa Baraka na territoire ya Fizi, na ile audio iliprotéger watu wengi kwa kufunga milango ya biashara, na hadi sasa hivi tunavyoongelea watu wote wanarizika kwa sababu hakuna mtu ambaye alipoteza. Na isingelitokea ile audio kuambia watu wafunge biashara, labda watu wangepoteza, watu wangeibiwa, na wengine labda tungelijua sehemu gani wangeripoti kwa kupoteza yao. Asante sana.
Labda kisha hali hii, huenda labda hiyo audio ambayo mliweza kutumia kuto kufungua milango yenu ya kibiashara, labda audio hiyo haikuweza kuonesha huenda labda siku ambayo mtakuja kuanza kazi kama kawaida.
No, ilikuwa ni information yenye ilitoka siku ya leo. Leo tuko lundi mwezi wa pili 2025, na hii ilikuwa ni lundi ya tarehe 24. Ilikuwa ni consigne ya leo tu, naamini tarehe 23, tarehe 25 kesho watu wote watarudia makazini na bila condition yoyote, kwa sababu salama unaenea.
Labda upande wako kama vile wewe mfanyabiashara, hii hali ya kuto kufanya kazi siku ya leo umeipokea namna gani upande wako?
Asante. No, naichukulia kama siku zingine kwa sababu ni siku yenye ilipotea, ni journée yenye iko morte, na kama siku ya leo ilipita hivi inasaidia hata wafanyabiashara wale wanaotumika lundi mpaka dimanche, le premier mpaka le 30 kwa kutokupumzika. Labda leo ilikuwa ni siku ya wafanyabiashara wa kila siku barabarani kwenye maduka na biashara tofauti, wamepata muda wa kupumzika leo tarehe 24 za mwezi wa pili 2025, na Mungu akisaidia kesho tarehe 25 za mwezi wa pili 2025 tutarudia tena makazini. Na journée ya leo tunafikiria wazazi walienjoy pamoja na watoto zao manyumbani, kwa sababu hakuna kazi vile ya Baraka kama kawaida.
Tunakushukuru.
Asante sana. Kuko kwa niliongea mubaya.
Na hita sana kwenye soko la wana Beke pembezoni na kanisa la Katoliki, ambako utaona hata katika siku ya leo kazi zote kabisa zikuweza kuendeshwa. Vitanda vyote vipo bure, hakuna ambaye aliweza kushiriki katika soko kwenye siku ya leo. Utaona kwamba ni soko mojawapo ambalo wengi wanakuja kununulia nguo hapa. Hapa wanakuwa wakiweza kuuzisha nguo za wanawake, nguo za watoto, vyombo vya ndani. Na utagundua kwamba leo kwa kweli harakati zote zimeweza kuzorota, hata vile vile pia kwenye soko hili ukiangalia kwamba wengi wanapokuwa wakizungumzia kwamba kabila la Washi ni kabila ambalo linapenda sana pesa, na hivyo huenda labda katika siku ya leo wasiwezi kufunga kazi zao, lakini leo ilikuwa ni tofauti, kazi zimeweza kufungwa kama ipasavyo kwa sababu ya kuweza kufia usalama wao. Utaona hivyo kwamba vitanda vyote vimeweza kufungwa kwa kweli, kazi zote zimeweza kuzorota katika siku ya leo katika mji huu wa Baraka. Ukiangalia hata katika soko ndogo hili la kabila la Kishi ambao naita eneo la Wanabeke, eneo ambalo linapatikana tu pembezoni na kanisa la Katoliki. Hivyo ndo jinsi hali ilivyo katika siku ya leo ndani ya muji wa Baraka.